Na nchi we, tunakuabudu.
Maandiko yanasema mahali walipo wawili watatu wamekusanyika, hapo Mungu fanya nini? Hushuka. So watu hawawezi kukaa wawili watatu kama watu hawajaelewana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hamtatembea njia moja na adui, lazima muwe kitu kimoja ndio muende njia moja. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Philippians chapter number 2 verse number 2. Wafilipi 2 mstari wake ni wa pili. Maandiko yanasema kwa Kiswahili, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkiwa na nia moja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. So maandiko yanazungumza juu ya kuwa na nia moja, kuwa na moyo mmoja, kuwa na mawazo moja. Praise the name of Jesus. Sasa watu hawa wa Babeli walipokuwa na nia moja, wakawa na moyo moja, wakawa na mawazo moja, walisababisha Mungu kushuka na kuangalia kila ambacho watu hawa wanafanya ama wanatenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Warumi 15 mstari wake ni wa sita, ni wa tano na sita. Romans chapter number 15 verse number 5 to number 6. The Bible says, maandiko yanasema maneno haya. Romans chapter number 15 verse number 5. Na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kuwa mmoja ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu. 6. Ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mupate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. You cannot worship the Lord in a gathering of people, katika kusanyiko la watu. Hauwezi mwabudu Mungu watu wakiwa na mawazo tofauti, watu wakiwa na mioyo tofauti. Ili Mungu aabudiwe na atukuzwe, the minds of people, the hearts and the spirit of people must be one. Praise the name of Jesus. Tukisema tunaabudu, mmoja aanze kuimba ni wewe Bwana, mwingine aanze kuimba hakuna Mungu mwingine, na hizo sauti ziwekwe pamoja, zinaleta kitu ambacho kinaitwa kelele. Na Mungu hawezi sikiliza kelele. Mungu hupenda kusikiliza maabudu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na maandiko hapa yanatuambia kwamba ili Mungu aabudiwe, wanaomwabudu Mungu katika roho na katika kweli lazima wawe katika roho moja. Amen. Lazima wawe na mawazo moja. Lazima wawe na roho moja. Lazima wakubaliane waseme we are here to worship the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Warumi hiyo 14 mstari wake ni wa 19. Maandiko yanasema maneno haya ama neno hili: basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. So wakati watu wako pamoja, amani inakuwa juu yao, na wakati watu wako pamoja, wao wanainuana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ukipata watu hawako pamoja, wengine wanafanya mambo yao kivyao, unapata kama ni familia, baba hawaendani na watoto ama watoto hawaendi pamoja na baba, unapata kila mmoja anafanya mambo yake kivyake. Warumi 12 mstari wake ni wa 16, Yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Kuna watu ambao wanasema kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi. In other terms, majivuno. Listen. Wakati watu wako pamoja, wako na moyo moja na nia moja na mawazo moja, hautapata majivuno juu yao. Mstari wake ni wa 12, Warumi 12 anasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. So in other terms, kuna wakati watu wanaweza kuwa wanaomba pamoja, lakini kuna kuwa na changamoto, kuna kuwa na majaribu. Maandiko yanasema kwamba lazima tuwe na subira. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Kuna mtu hawezi kukaribisha wazimu kwake, anasema huyu wazimu ni mchafu, anasema huyu mtu ni kama mimi simjui. Ikiwa umjui mtu hautamsalimia. Hapana. Kuna mtu anaweza pita mahali ajui watu, anakuwa bubu. In other terms, tukiwa watu walio na nia moja na roho moja, tunakuwa na kile ambacho tunaita tunakuwa na that love, the bond of love. Unamuona mwenzako, unamuona kuwa anafaa kabisa. Ingia kitabu cha Waefeso 4:1 mpaka 6. Ephesians chapter 1, chapter 4, verse number 1 to 6. Maandiko yanasema maneno haya: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana. So Paulo anaongea akiwa gerezani, mwenende kama inavyostahili wito mlioitwa. So kama wewe uliitwa, wewe uliokoka, unahitajika kuenenda kwa mwenendo wa wito wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unyenyekevu, you must be completely humble. Lazima unyenyekee. Inasema kwa unyenyekevu wote na upole, gentleness and patience. Ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mpole, kitu kingine ambacho unahitaji ni uvumilivu. When people are together, wakati watu wako pamoja, lazima watembee kwa unyenyekevu. Inawapasa waende kwa upole, inawapasa waende kwa kuvumiliana. Maana kuna mtu ambaye yupo katikati yako aendi vile wewe unaenda. Ikiwa tunaenda safari, kuna wengine huenda haraka na kuna wengine huenda polepole. Ikiwa huyu anaenda polepole, ni tabia yake ya upolepole, yatufaa tumvumilie, tumuongoje, tuende pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema ya kwamba ikiwa tutaenda kwa upole, kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu, sasa kile ambacho kinafaa wewe uwe nayo ni jambo hili ambalo tunaita upendo.